Habari. Wilaya ya Nyang'wale mkoani Geita inakabiliwa na upungufu mkubwa wa nyumba za walimu ikiwa na uhitaji wa nyumba 970 huku zilizopo ni 270, hali ambayo imekuwa ikizorotesha utoaji wa elimu kutokana na walimu kulazimika kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 14 kila siku kwenda katika kituo cha kazi. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti.
Walimu hao wameeleza changamoto hizo za makazi zinazowakabili wakati wa hafla ya makabidhiano ya miradi ya nyumba mbili za walimu, vyumba vinne vya madarasa, ofisi mbili za walimu na matundu 12 ya choo katika shule ya msingi Hussein Nasoro iliyopo katika kijiji cha Mwasabuka wilayani Nyang'wale mkoani Geita, vilivyojengwa kwa ufadhili wa mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu.
Tunahangaika kwa kweli, nyumba za walimu hakuna kabisa, ni hizi tu mbili ambazo zinapatikana. Walimu tuko saba, tunaishi mazingira ya shida ya tabu. Walimu wengine wanapanga sehemu mbali, distance ya kilomita 7 kutoka hapa mpaka shuleni. Wanaishi sehemu moja kutoka Kora nje na wilaya Kahama na kurudi kufanya kazi Nyang'wale, mbali kwa kweli.
Tuna tatizo kubwa la uhaba wa nyumba za walimu. Tuna mahitaji yanayohitajika kwa upande wa nyumba za walimu ni 970, kwa maana pia tunahitaji walimu 970, lakini nyumba zilizopo ni nyumba 270.
Nini mkakati wa wilaya Nyang'wale katika kutatua changamoto hiyo?
Tumeona kwanza tumalize swala la madarasa kwa sababu tuna nyumba ambazo tumeanza ujenzi wake pale. Tunatarajia tukimaliza hii tutahamishia jitihada zetu kwenye ujenzi wa nyumba za walimu. Tumepanga, tumetenga fedha kwenye bajeti ya mwaka ujao tuanze kupunguza upungufu huu wa kuanza kujenga nyumba za walimu.
Pamoja na changamoto hizo, mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu umedhamiria kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo pia umekabidhi jengo la kisasa la maabara tatu za sayansi katika shule ya sekondari Nyijundu kwa mkuu wa wilaya hiyo Ibrahim Marwa, miradi ambayo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 550.
Sisi kama Acacia nia yetu hasa ni kujaribu kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana na jamii ambayo inatuzunguka ili kuweza kuinua vitu mbalimbali ikiwemo elimu.
Nikiripoti kutoka Nyang'wale mkoani Geita, John Mponeja, Channel 10.